Unajua the moment mtu amekushikilia mkono, hauwezi expect 100% kwake. Unaona, the moment mtu amekupatia 50%, hiyo 50% yenye imebaki lazima pia wewe ujitume ndio uipate. So kama Churchill alishikilia wengine mkono na bado mwingine anaona ati hakuwasaidia sana, then that guy is not serious. Eh?
Hello guys, I go by the name Victor, ndani ni Visign Media. As you always know, we are the number one trending infotainment channel. Yani ikifika kwa burudani, kuelimisha na kuburudisha ndo kazi yetu rasmi. Leo hii tumewaletea one big amazing man, content creator. Acha tupige gumzo moja mbili tatu, atuelezee mambo iko aje huko online. Ni aje?
Poa sana.
Ya, wanakuita nani?
Ananiita Brancy Chizzy Fala.
Ya,
Brancy Chizzy Fala.
Brancy Chizzy Fala.
Exactly.
Kwa nini jina hiyo?
Ah, hiyo ni jina ya comedy kwa sababu nafanya comedy. Yani I like comedy sana, so imeniingia sana. Then jina hiyo unajua nilipatiwa na marafiki zangu kwa sababu most of the people walikuwa wanaona nikipiga ma contents wananiambia, "Hey, kijana we ni chizi wewe, we ni chizi." So unapata kaa nilienda nikajianzisha hiyo jina ya Brancy Chizzy Fala kwa sababu nilijiamini, unaona? Nilijiamini I can do it, na hiyo jina ilienda ikaniingia kabisa kabisa. So hiyo ya uchizi kwa sababu napenda zile vitu funny funny za kuchekesha watu, yani crazy things, vitu kaa hizo yani, yeah. Aha.
So, for how long have you been in the content creator scene?
Okay, for now sasa nimekaa kwa hii platform ya content is like 2 years sasa. Yeah, 2 years. Niko na channel pale YouTube, niko na channel TikTok, yeah. FB pia the same same name tu hapo hivyo, Brancy Chizzy Fala, unaweza nipata kwa hizo zote. Yeah.
So, tangu join content creation, ni challenge gani umepatana nayo?
Challenges unapata kaa ni mob kwa sababu the moment unajua si kila mtu ako happy na kitu yenye msee anafanya, kwa sababu utapata pale comment section mtu amekutusi, mtu amekuambia nini. So challenges ziko nyingi, sisi kama content creators lazima upate challenges. Yeah,
So, umesema unafanya comedy.
nafanya comedy.
Okay, do you have anybody you look up to?
Anybody whom I look up to?
Role model, mentor?
Okay, role model wangu ni Eric Omondi. Huwa anani-inspire sana. Obvious, bado sijawahi kutana kusema ukweli, and natamani sana kukutana na the guy, yeah. Tamani sana kukutana na the guy, nifike hata huko Churchill Show, nipige ma nini zangu, mashow zangu pia nionekane, unacheki vitu kaa hizo. So nimekuwa inspired with this guy for a long time sana.
Okay.
Yeah.
So, umesema your role model ni Eric Omondi.
Omondi.
What makes him yani ana outstand macomedian wengine pia? Nini unapenda mostly kwake?
Kwake, the way the guy make jokes, the way anasaidia watu, unacheki, eh. Ukiangalia Eric Omondi ni msee mwenye hakupenda kushow off sana, unacheki. Ukianza kuona comedy za Eric Omondi kutoka kitambo, yeah, until penye amefika sahii, ni mtu mwenye alikuwa humble, kupiga tu show zake, kuchekesha watu, Churchill Show pale, unacheki. So alikuwa anani inspire sana, nikiwatch nini zake nasema, hey, yenyewe I wanna be like this guy, unacheki. So hiyo ndio maana ananifurahishanga sana kabisa.
Okay.
Yeah.
Speaking about Eric Omondi, juzi amekuwa na maandamano parliament na imezua vurugu na gumzo online.
Yeah. Kabisa.
Watu wengi wamesema sijui Eric ana clout chase, sijui anatafuta kiti fulani. Eric sijui, oh, you shouldn't have done that in parliament. Maoni yako ni yapi kuhusiana na story hiyo?
Okay, like mimi kusema ukweli, the guy Kenya alifanya siwezi sema ni mbaya, ndio naweza sema ni kitu mzuri kwa sababu unajua anajaribu kutetea haki ya watu. Ukiangalia vizuri anajaribu kutetea haki ya watu, ndio maisha, gharama ya maisha irudi chini. Na as one of the big fan of Eric Omondi, mi sioni kitu mbaya yenye alifanya hapo. Mimi I am 100% with him. Hata saa hii nikikutana na yeye naweza muunga mkono tuendeleze hiyo kitu kabisa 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 kabisa, hadi mwisho, hadi tamati, namsupport 100%.
Maandamano kabisa.
Yeah.
So kwa content yako ni ushaipatana, like when did you think, ni siku gani ushaiona content yako yenye imemove?
Yeah.
When was that time yenye uliangalia content yako mahali ulikuwa na mahali imekufikisha ukasema enyewe hii content nitaendelea kufanya nini nini kumotivate?
There is a time kuna video ingine moja nilifanya, ilienda viral sana. Ilienda viral sana and it really inspired me kuendeleza na content. Obviously nilikuwa nataka ku give up hata kuifanya content, but the moment nilifanya hiyo content nilipata kama ilienda sana. Kuamka kesho asubuhi ilikuwa imetrend sana and I was like, oh, so it is something that inaweza kimbia mbio tu all of a sudden hivi. So I was really inspired and nimekuwa sitaki ku give up kwa hiyo content creation kwa sababu najua nimeona watu wengi penye imewatoa. Ukiona wakina Mulamwah, wakina Eric Omondi penye wametoka, vile walianza, unaona hadi penye wamefika saa hii. So hiyo comedy I'm 100% sure one day one time itanitoa mahali nipeleke to another level. Yeah.
Comedy is a very big industry na iko na kuna watu wanasemanga inakuwa na macartels.
Very kabisa.
Wale ma comedian wenye wamepitia kwa mikono ya Churchill wamekuwa wakisema like they got exploited, Churchill never gave his best to them, yani hakuwasaidia vile. Maoni yako ni yapi kama comedian mwenye unataka kufika kwa level yao?
Unajua the moment mtu amekushikilia mkono, hauwezi expect 100% kwake. Unaona, the moment mtu amekupatia 50%, hiyo 50% yenye imebaki lazima pia wewe ujitume ndio uipate. So kama Churchill alishikilia wengine mkono na bado mwingine anaona ati hakuwasaidia sana, then that guy is not serious. Eh? Ukipatiwa 50% tafute hiyo 50% yenye imebaki. Exactly. So mimi natamaningi sana hata akinishikilia mkono, obviously najua nita make another step penye niko saizi. Exactly. Yeah, kabisa.
And as for you, kwa maoni yako, if today you are given the platform ya Churchill Show, you are told to run it, ni kitu gani ungefanya different from yenye Churchill anafanya?
Okay, kenye ningefanya different na from what Churchill is doing is that unajua kuna upcoming comedians na bado wajajulikana sana, unaona. So tungesaidia, ningeshikilia hao wenye wana upcoming comedians, niwashikilie mkono pia au wapate kitu huko mbeleni, unaona. Unajua watu kama wakina MC Tricky, wakina Eric,
Terence,
wakina Terence, hao wote ni watu wenye wamesha make it, jina yao ni kubwa, wanajulikana, unaona. Lakini sasa ukirudi huku chini utapata kama ukiingia TikTok unapata kama kuna comedians wengi sana, lakini bado hawajapata mtu wenye anawashikilia mkono ili wa show ukomedi wao, wa show what they can do. So hao wenye wa upcoming ndio tutawashikilia mkono ili ufanye nini, pia wao tuonyeshe another step. Exactly.
Do you have a rate card now?
No. Still good.
So mtu akitaka mfanye skit, what do you determine? Nini inakufanya ufanye content na mtu ama mfanyeni collaboration?
Okay, mimi kama nataka tufanye collaboration na wewe, mi sinanga ubaguzi, that's the first thing. Anybody who always want me to fanya content na yeye, I always accept. Nimefanya na wengi, nimefanya na Holy Witch, nimefanya na Udisodat, nimefanya na Fellow, KRG, nani, KG Wise, watu kama hao wote tumepiga nao content. Na unapata pale YouTube ukiingia utatutafuta na Chizzy Fala ama Odisodat, utatupata kama tumefanya na macomedians wengi sana. Na mimi huwa nafanya na wale upcoming comedians, unaona, ndio huwa tunapiga nao show. So you just come, ukiniambia we ni comedian, ndio nakuleta, then tupige na we script. Mi sina ati naangalia hii naangalia hii, no, haifai kuwa hivyo. Tushikilianeni mkono, tu support each other, then uende, kwa sababu unaweza muunderrate leo, then kesho kuja umpate kama amekuwa ame make it kukushinda. So hakuna haja tu underrateane huku nje, tusaidianeni sisi wote, yeah, as comedians. Yeah.
For now, unapambana sana uone at least umefikisha brand yako mahali uko na target, and as a person mwenye uko in the limelight scene, Unapatanga sometimes kuna mtu anataka ku clout chase na jina yako na brand yako.
Exactly.
Utazungumziaje hiyo? Do you think it's right ama it's very wrong?
Unajua the moment ume clout chase na jina ya msee, it's not something good. Inakuanga kitu ingine mbaya. Sababu maybe unaweza clout chase na jina yake in a wrong way. Unaona? Kama it is in a right way, very good. Hiyo iko sawa. But uki clout chase in a wrong way, unamharibia jina nini nini, it makes sense kwa sababu unaenda the moment umekutana na huyo msee unapata kama is a different person from the person who ulisikia story kutoka kwake. So hiyo ku clout chase is so bad. Kama una clout chase na jina ya msee huku nje is not good. Clout chase na jina ya msee kama it is on a right way, hiyo it is 100%. Hiyo haina shida. But ku clout chase in a bad way ni hiyo naye hapo hapana. Mimi huwezi clout chase na jina yangu in a bad way.
Utapatana kwa
Hiyo ndakukuta tukae chini na wewe nikwambie, oh bro ni aje, kwani imeendaje hadi ikafika hapa, nini nimekufanyia sikujui, nijui, tujawahi onana, unaona vitu kaa hizo. Yeah, it is not something good.
Okay, it was nice having you.
Okay.
Maneno yako kwa watazamaji wako.
Okay, kenye naweza waambia watazamaji saa hizi ni munifollow IG, TikTok, YouTube, Facebook at BRANCY Chizzy Fala 3, Brancy Chizzy Fala 3, to support each other, tusukume hii industry yetu. It is a big industry, and you guys, anybody who is so close to Churchill ama Eric Omondi, guys, I really wanna meet those guys. Please, I just beg, msee ni support, ni kutane nao wase. I'm very in need of them. At least pia mi ni grow, nikuwe kama hao, nikuwe brand yangu ikuwe kubwa. Yeah.
Okay, it was nice having you by the way.
Thanks.
Thanks for having time for us. Ambia mafans wako one promise yenye utawapea ya hii mwaka. Promise tu moja.
Okay, mafans wangu hii mwaka sitawaangusha. Kenye naweza waambia ni sitawaangusha, nitaendelea kupush until up to the end. Najua most of you guys wananitakia mema, so mi kenye nawa promise ni sitawaangusha. I will do all my best to show you that I've make it. Simple tu hivyo.
Thank you so much. It was nice having you, man.
Sasa haina noma mtu wangu.
Poa poa.